Kwa hotpot hapa. Adamu anaoshaosha vyombo vya bibi hapa. Vyombo vilikuwa vingi.
Vyombo vilikuwa vingi, beseni ishalijaza hapa. Namsaidia bibi kuosha vyombo vyake. Bibi mwenyewe anasema hii kazi zamani ilikuwa mara moja.
Una watoto wangapi?
Mimi na mtoto mmoja.
Adamu ana mtoto mmoja bibi.
Lakini wewe hata kuoja hapo ulipo unazeeka,
Si bado mdogo huyo?
Bado mdogo bibi.
utazeeka wewe.
Bibi bado mdogo na miaka 18 mimi.
Kuzaa ungali kijana,
Eh?
Ili uwatunze watoto wako, si eh?
kuzaa ungali
Ili ukizeeka unakuwa watoto wako washakuwa wakubwa, si?
Watoto washakuwa wakubwa, nakusaidia.
Eh.
Sababu unasikia maneno ya bibi hapa?
Kweli bibi? Sawa bibi.
Zaa mapema, si ndio?
Kuzaa mapema.
Sawa bibi, hamna shida. Tatafuta mapema.
Jamani, wakati tunaendelea kuosha vyombo nilikuwa namuuliza bibi masuala ya Dubai.
Eh, maswala ya Dubai.
Vyombo Dubai vilikuwa ni vingi vingi vingi, bibi alikuwa anaosha vyombo dakika 60.
Bibi sema aliyasema alikuwa anaosha na mashine.
Sema alikuwa anaosha na mashine.
Na mashine isipokuwa sufuria ndo nilikuwa nasugua.
Ah, na
Lakini
Nilikuwa nasugua na stili
nani?
sasa unajua unatia katika gesi ainani majiko haya ya gesi ya nani yale
waya. Eh. Majiko ya
ya wameweka kitambazani hapa
gesi.
ya gesi hayana masizi.
Hayana masizi eh. Wewe unapikia mkaa bibi. Hawana.
Huo mkaa ndio maana nakwambia
Unapikia mkaa ndo maana bibi.
Bibi. Hizi sufuria hizi zinatakiwa zing'ae.
Sasa hilo sufuria zenyewe hizo nani zina damu zina nani zinatoboka.
Sema ukizinani sana hizi zinatoboka.
Sufuria zenyewe zake zimechoka hizo.
tena, hiyo ndio niliyepewa hivyo hiyo
Hiyo eh.
Na mama nanili, mama nani anaitwa?
Hiyo kidogo inaonyesha nzito bibi.
mamai.
Mama Mai eh.
Mama Mai.
Hiyo kidogo inaonyesha nzito.
Ukikula sana
Kazi
Eh?
nataka kazi kweli,
Sasa tunakusaidia tu tunaosha.
nitafutia kazi.
hivi. Hivi Dubai ulienda mwaka gani?
Ai, jamani, mwaka 93.
Ulienda mwaka gani? 93. Eh, muda.
Kipindi hicho ushazaa watoto wako washakuwa.
97 ndo nimerudi hapa, nimerudi hapa, huyu nyumba sikishazaliwa.
Kipindi hicho Lama tayari yuko.
Ah.
Eh.
Lakini okay, sawa sawa. Miaka unaenda 193 zamani kweli.
Eh, mwaka 93 zamani bibi.
Mimi nilikuwa na miaka midogo sana.
Wengine hata tulikuwa kuzaliwa tujazaliwa.
93. 93 sijui na miaka mitatu sijui minne.
Miaka 4 zamani bibi, ulienda huko.
Zamani.
Umepanda ndege muda, kumbe zile ndege kubwa.
Ndege kuja, ndege inajaa mpaka watu wanasimama wakati wa likizo.
Eh. Wakati wa likizo. Na kipindi hicho nauli wanakushughulikia mwenyewe bosi, si ndio?
Eh, mi hata sijui nauli yake, najua kwenda.
Unajua kwenda tu.
Sina kurudi. Ila ulikuwa una enjoy sana safari za kwenda Dubai. Kulikuwaga na likizo kipindi hicho kwamba unaenda alafu unarudi likizo.
Eh, ndio maana nakwambia nimeenda mara sita katika ndege,
Ah.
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 nimeenda nimerudi huku likizo, nimeenda tajiri yangu akawa ameshindwa,
Lakini ulivyokuwa unaenda wewe kulikuwa kumetulia fresh tu lakini.
ameshindwa.
Wakala wako.
Wamepita watu wa serikali kutizama mishahara, watoto, kodi ya nyumba, ikabidi yeye mshahara wake mdogo.
Eh. Mm. Mm. Eh.
Nilivyoenda kaniambia mwenzangu, nimeshindwa, nimepita hivi na hivi, ndo akanitafutia mtu wa Pakistani,
Au ukaenda Pakistani.
mtu wa Pakistani, lakini ndio naye ndio kahamia hapo hapo, kaja yeye ana maduka na kila kitu na mashine, ana viatu vile vya kufunya.
Kwa hiyo ukaenda kufanya kazi sehemu nyingine tena.
Nikaenda sehemu nyingine tena, ndio huyo mtu wa Pakistani
Bibi, sahani inatumika hii?
afunika,
Ah, ya kufunikia.
Mfuniko wa chakula.
Ah, nikajua ni sahani ya kulia hii.
lakini
Hii rangi nini?
Ah, nani
rangi imepungua, imebakia hapo.
Ah.
si afu anafunikia mbele ya chakula, anafunikia masuala ya nani ya mchele kwa anaweka moto juu. Unaona unakuta iko hivyo eh.
Ah, hii ya kuwekea moto juu.
Mm.
Ah, basi mimi nikasema bibi natumia hii sahani kulia hii.
Mm. Uisugue na huku chini huko eh.
Majani.
Sasa bibi, ungemaliza sasa hivi kweli hivyo vyombo bibi?
Ah, usijali. Wakati mmoja nitapowekea nawekea.
Si unaona tumetumia muda mfupi.
Sisi tumetumia muda mfupi kuviosha vyote. Wewe usingemaliza mpaka wewe umesuza hilo.
Ah, afu nimesahau kusuuza. Jamani, mimi nimeoa jamani. Na siku nyingi sijaosha vyombo. Mpaka niende
Anaosha mama watoto.
nani kwa Fabian.
Anaosha mama watoto eh.
Tukishakula kila mtu anaosha vyombo vyake.
Mpaka aje kwangu ndo kishakula kila mtu anaosha chombo chake.
Anapika wenyewe.
Nani ananipikia sasa?
Sasa kwa Fabian nani atupikie?
Napika yenyewe.
Wengine sana kula magengeni tu.
Mimi nile gengeni tena. Vyakula vya gengeni vibaya bibi.
Wale wanani waha nimekaa nao hapa miaka. Hata siku moja waona.
Bibi, vyakula vya gengeni sio vizuri sana.
Alikulaga magengeni akaalisha huyu.
Nikapata nani typhoid.
Nikamwambia ndugu yangu sipende kula magengeni.
Kwa hiyo sasa hivi sili sana magengeni.
Nunua jiko, nunue vyombo.
Bwana ninunue jiko nianze kupika mwenyewe tu.
Tukitoka zetu kazini kama hatujaenda kwa Mama Nasri kwa mke wangu mimi, tunapika zetu hapa nyumbani.
Napika geto geto, tunapika na kula.
Umeona eh? Tunakula, tunaosha zetu vyombo, maisha yanaendelea.
Maisha yanasonga.
Bibi, vyombo vingekuchukua muda mrefu sana.
Kumbe vimeisha. Ndio hii hapa na hii hapa. Alafu hii imeshatoboka hii.
Hiyo hapa lakini nafunikia tu sipiki.
Bibi, hii haina. Ah.
Bibi alinipigia simu mama nani yule? Mama naye akaniambia gesi imeisha.
Hiyo gesi imeisha.
Bibi unaitumiaga au anatumia Rama mwenyewe tu?
Tumia alama. Bibi, bibi.
Tumia
Ina maana bibi. Ina maana ile gesi ilivyoisha alama na sasa hivi unapika chakula anakula.
Atakula wapi?
Kwa ina maana sasa hivi unampikia chakula anakula. Kwa ina maana tusi
Sasa hivi nimechemsha chai huko nimewapelekea. Yule nimemwambia kanitafutie kitafunio, ndio maana nakuuliza umeiona miogo huko nakaangwa.
kanywa. Sijaiona. Kwa hiyo unaona bibi, bibi.
Ah, tena hata cha kutafunia.
Kwa hiyo bora tusijaze gesi, tuache tu hivi hivi. Imradi uwe na
Mwekee gesi kikuwekea tabia na gogoka.
eh?
Nachotaka atapika mwenyewe.
Ah, sikia.
Anachotaka apike mwenyewe.
Tukanunue mkaa ili wewe unapika unapelekea.
Wewe unapika ende.
Taki mkaa mimi nitachelewa, lakini yeye mwenyewe kule kachelewa, kapika.
Kwa hiyo bora tujaze tu gesi.
Ehe, jazie tu gesi.
Ah, sawa.
Ah, anapika mwenyewe.
Mimi tena nitakuwa taki hata nikipika hataki. Napika mwenyewe.
Eh.
Rajab. Vipi?
Sawa, hamna shida. Nimemsikia bibi hapa anasema tujaze gesi. Anapika wenyewe. Yaani beseni tulikuta kabisa hakuna. Tumekuta bibi hajaosha chombo hata kimoja, kwa hiyo ndo tumeanza nalo hilo mpaka tumelijaza.
Baki. Bibi hapa ingemkuta saa 6 hivi.
Unatangazia huko tena.
Eh?
Unatangazia huko ajue kusema vyombo anaoshaga.
Bibi, ingekuchukua saa 6 hivi.
Kidogo kidogo ingechukua saa 6 saa 7
Ndio.
Lakini hapa dakika ngapi tu?
kumaliza. Sisi wana watoto wa kiume kwanza tumeosha naisha tu.
Taratibu
Wewe umesema ya kufunikia eh?
umo ndani humo utajichubua humo. Unapita taratibu taratibu.
Taratibu taratibu tu Adamu.
Acha tu nani tutoe masizi humu juu.
Haya jamani, tuliambiwa hakuna gesi, tumeenda kuchukua gesi hapo ya Brother Lama. Hebu mwekee tu Adamu kule. Mwekee na hicho kidude chake hapo. Akitoa na meno. Kimetoka. Hapo Brother Lama alishindwa kukaanga kaanga hapo, mikaangizo yake anavyoipiga. Mzee, vipi?
Bora.
Umeona leo nimepiga kanzu. Eh?
Mwezi wa Ramadhani huu.
Bibi ameniambia nimependeza sana kanzu yangu.
Ulishakaza. Kibeti kiko wapi tulitest tuliwasha?
Kibeti hiki hapa, hebu kite angalia.
Linawaka hili. Linaja kuwasha.
Hamna shida hapo, sawa.
Bro, hapa magoli.
Achana. Hebu weka, mrudishie kule kule inapokaa hilo. Mwekee inapokaa ile jiko lake.
Inateleza.
Liweke ndo.
Hapa kisha.
Kaa tulia hapo. Tulia, limetulia hapo. Hapo sawa. Salama.
No.
Vipi hali?
Sawa.
Unaendeleaje?
Ah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Tangia tulivyoondoka siku ile mpaka leo hii, hali unaionaje?
Mm. Ah, hali hivyo hivyo tu bado bwana.
Watoto walikuja
Watoto hawajakuja wala nini mpaka leo hii.
mpaka leo hii? Sasa ulimwambia bibi anipigie gesi limeisha eh?
Eh. Mm.
Tumejaza hapo. Kwa hiyo utaendelea na upishi upishi wako, si ndio?
Sawa.
Hata bibi tulimwambia hapa, akaniambia mwambie tu huyu, mwambie mjazieni tu gesi hapa.
Ah, sawa.
Sawa eh?
Eh, sawa.
Tangia asubuhi leo umekula nini?
Sijakula chochote bado.
Bado jala?
Mm.
Au umeamua kufunga wewe?
Umeamua kufunga.
Ah,
Dawa si unakunywa zile dawa zimeisha?
dawa zile nakula kila ile dawa bado zipo. Hii sema nini?
Eh.
Yule dadangu yule naye sijui vipi.
Haja na kuchukulia dawa?
Maana ilibidi mwezi huu tarehe 14 akanichukulia dawa.
Eh.
Sasa namuona alikuja mwezi ule wa uliopita.
Vipi? Eh.
Alijua mwezi ule kumbe ulikuwa sio, nikamwambia bado mpaka mwezi unaokuja ni mwezi wa tatu tarehe 14.
Mm. Eh. Eh.
Akaangalia hapa na nani tarehe kweli, akaondoka zake. Sasa namuona kimya, sijamuona.
Mpaka nitampigia leo.
Eh,
Nitampigia nimwambie aje kuchukulia dawa.
sijamuona tena. Lakini dawa bado nazo, bado ziko sijui tatu nne sijui.
Dawa muhimu. Lakini si bado zipo. Sasa 3 4 zinaisha hizo, inabidi dawa nyingine ziende. Nitampigia simu ende kuchukulia dawa. Sawa?
Ah, eh,
Hamna shida. Nitampigia simu atakuja hapa atachukua dawa. Unaelewa?
nimeelewa.
Ah, sasa hamna shida. Nikuja tu kukuletea hapo gesi.
Mm.
Japo na mimi sina hata hela.
Hamna tabu.
Hela niloko nimeipata.
Hamna shida.
Ngoja tupokee hii simu kidogo. Hela ambayo nimeipata kidogo, nikasema ngoja tu hii nije nikununulie gesi, kwa sababu nikajua hapa nisipokuletea gesi kupika utashindwa kupika, japo vitu vipo hakuna shida.
Mm. Sawa sawa.
Haya bwana, mimi nimekuja kukuona nikutakie heri ya Ramadhani,
Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu mnaniletea.
mwezi wa jina lako.
Haya bwana.
Naamini ungekuwa mzima ungekuwa unafunga.
Na ingekuwa mzima ningekuwa nafunga na nilikuwaga nafungaga mwenyewe mwezi kama huu tena.
Unafunga?
Nilikuwa nafunga kisa hii tena sasa hivi siwezi.
Kweli. Sasa hivi hali nayo imekuwa tete kweli kweli. Haya bwana, mimi naenda. Mtazamaji wa DTV, nilikuja kumuona Bazalama hapa, lakini niliambiwa gesi imeisha, kwa ndo kama hivyo. Nimekuja kuona chakula kipo, kila
Ila chakula si kipo.
Chakula kipo.
kitu kipo. Nimekuja kumuona, nimeletea hapo masuala ya gesi. Kila kitu. Tutaonana, tutawasiliana basi Bazalama. Kama kuna jambo chochote tutawasiliana, sawa?
Basi hamna shida. Hamna tabu. Haya.
Ah, ngoja nikamwage basi Bibi Nyampasi. Bibi Nyampasi, sasa mimi naenda basi. Sawa
Sawa.
eh? Tutawasiliana basi au?
Inshallah.
Hamna shida. Tumefunga wewe, ina maana baadaye ndo nafungua, si ndio?
Huyo leo sijui mboga hajapata, hadi nikanitafutie mboga hapo.
Tutamtafutia baadaye.
Umempa hela
Anazo hela atakupa. Hajazitumia hela zake.
anipe mimi?
Hata anazo pesa zake mwenyewe. Ila nimemjazia tu gesi tayari nishajaza. Sawa.
Sawa.
Haya, kwa heri basi, mimi naenda.
Haya, mimi hilo gesi langu sijui nani hilo liko hapo hapo, lina kazi.
Haya. Gesi.
We shapo taa unaiona inawaka hapa.
Hapa hapa. Taya hapa. Ngoja niangalie kama inawaka. Inawaka. Tena ina mwanga hiyo.
Saa hizi mchana, usiku haiwaki.
Usiku iwaki.
Sasa isi ile nani haina nguvu,
Haina nguvu. Sasa hivi inawaka kutokana na hilo jua.
huyo jua uko juu ndio inaona. Usiku haina nguvu, haiwaki. Ndio hiyo nimefanya msaada akatuwekea hapo, ndio hiyo tunalalia usiku moja tu ya kumbili.
Haya bwana. Inshallah.
Haya, inshallah.
Tutawasiliana kwa kila jambo. Haya.